Nne za ziara ambazo viongozi wa nchi moja wanafanya kwenye nchi nyingine. Ziko za aina nne. Ya kwanza ni ziara ya kikazi, wanaita working visit. Ya pili, ziara rasmi, official visit. Ya tatu, ziara binafsi, private visit, kwa sababu rais anaweza akawa anaenda nchi nyingine kutibiwa au kuona mgonjwa, private visit. Na ya mwisho, ziara ya kitaifa, state visit. Wengine hii working na official wanachanganya, lakini kwa ujumla ni nne. Sasa katika hizo ziara, heshima ambayo nchi inaweza kuifanyia nchi nyingine ni kumpa kiongozi state visit, ziara ya kitaifa. Na hapa kila aina ya ziara ina utaratibu wake. Ziara ya kitaifa ni ziara ya heshima ambayo inaandamana, wanasema, na pomp and ceremony. Kunakuwa na mizinga, kunakuwa na gwaride, kunakuwa na dhifa ya kitaifa na kadhalika. Inaitwa ziara ya kitaifa. Nyinyi nadhani ni mashahidi, baadhi ya viongozi wameenda, hata hapa tuliwalika viongozi kwa mfano kwenye mkutano wa kilimo. Uliona ameenda tu waziri, amempokea, wamepita, wamekuja kwenye gari, hakuna mzinga, hakuna nini pale, nyimbo za taifa. Ile ni working visit. Kwa hiyo ni tofauti. Sasa nchi hutoa ziara za kitaifa mara chache sana, kwa sababu ni jambo linahitaji maandalizi makubwa. Hutoi ziara ya kitaifa kama unagawa njugu. Kwa hiyo kwa mwaka huu India wametoa ziara za kitaifa tatu tu. Kwanza, rais wa Egypt. Pili, Crown Prince, mfalme wa Saudi Arabia. Tatu, rais wetu. Kwa India pamoja na ukubwa wake wanatoa ziara za kitaifa kwa mwaka tatu. Kwa kwanza hilo ni muhimu kuelewa heshima kubwa ambayo rais wetu amepewa kwa kupewa ziara ya kitaifa nchini India. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tulienda kwenye ziara ya kitaifa kwa sababu wakati mwingine watu huchanganya tu, ameenda nje, amesafiri. Na ndio maana mliona mapokezi kule India yalikuwa ya hadhi ya ziara ya kitaifa, mizinga, gwaride na kadhalika, na amepokewa na viongozi wote wawili wakubwa wa India, rais na waziri mkuu kwa pamoja walimpokea Mheshimiwa Rais. Hilo si jambo dogo kwa ukubwa wa nchi ya India. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara ya kitaifa. Na ziara ya kitaifa inatuma ujumbe. Na ujumbe mmoja wapo mkubwa ni kwamba tunawaheshimu. Kama taifa tunawaheshimu Tanzania, lakini tunamheshimu kiongozi wenu. Kwa hilo la kwanza lazima lijulikane. Sasa kwa nini India? Na kwa nini kulikuwa na maandalizi tuliyofanya na safari ya aina ambayo imefanywa? Kwanza ni sababu tano. Watu wengi hawajui, lakini India sisi ni majirani. Kuna mipaka kati ya nchi na nchi, kuna mpaka wa ardhi, kuna mpaka wa maji. Kuna nchi sisi mpaka wetu ni mto. Ukienda kule kusini mto Ruvuma ndio unatutenganisha sisi na Msumbiji. Sisi mpaka wetu na India ni bahari, ni kwamba tu ina umbali. Kwa hiyo ni nchi ambayo unaweza ukachukua chombo hapa ukaenda moja kwa moja usipite pengine ukafika India. Kwa ni nchi ambayo tumetenganishwa na bahari. Sasa kwa maana hiyo tuna mambo ya pamoja kama tuna uhusiano wa namna hiyo. Na kubwa ni usalama, kwa Kwa sababu siku hizi bahari ni uwanja wa kutokuwepo usalama, ugaidi na mambo mengineyo. Lakini pia kuna rasilimali za bahari, maritime resources, ambazo nchi kama mna mpaka wa bahari lazima mshirikiane kwenye kuzijua, kuzidhibiti na kuzitumia kwa pamoja. Lakini pia kwa sababu kwenye bahari kuna mambo mengi ikiwemo piracy, ikiwemo wizi wa rasilimali za bahari kwenye hizi exclusive economic zones. Kwa hiyo nchi ambao mna mpaka na bahari lazima muwe na ushirikiano na uhusiano wa karibu. Kwa hiyo sababu ya kwanza sisi na India. Sababu ya pili ni kwamba India ni nchi ambayo ushawishi wake duniani unaongezeka na ni mkubwa. India ni mwanachama wa G20, kundi la nchi 20 matajiri, na sasa hivi ndio mwenyekiti wa G20. India kila mwaka kwenye G7, kundi la nchi 7 zenye uchumi mkubwa. India uchumi wake ni namba 5. Kwa hiyo pamoja sio kwamba mwanachama rasmi wa G7, lakini kila mwaka kwenye G7 anaalikwa. Kwa utaona kwamba India ni mshiriki kwenye majukwaa muhimu sana yanayoamua mustakabali wa uchumi wa dunia. Kwa ni nchi lazima uwe na uhusiano nayo mzuri, kwa sababu ni nchi ambayo ina ushawishi mkubwa. Lakini ukiondoa hapo, hata kwenye masuala mahususi duniani, kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kuna diplomasia kabisa ya climate change, India ina ushawishi na inaweza wanasema ku determine outcomes. Yani kwa msimamo wa India unatoa matokeo ya mwisho ya diplomasia. Kwa hiyo kwa nchi kama Tanzania ni muhimu kuwa karibu na nchi zenye ushawishi. Maana kiutamaduni sisi tunaamini nchi zenye ushawishi ni zile tunazozitaja siku zote, ndio zenye nguvu, ile na ile na ile, si ndio? Sasa tuwe nao karibu wale wakubwa, wale na wale na wale. Lakini kuna nchi nyingine zenye ushawishi mpya kama India. Kwa sababu ya pili, kwa nini sisi na India tumetaka kuwa hivi. Lakini pia sababu ya tatu ni kwamba kuna uhusiano wa kindugu na kiutamaduni kati ya Tanzania na India. Wote mnafahamu hapa, katika kila mji katika nchi yetu kuna sehemu kunaitwa Uhindini, sio? Dar es Salaam kuna Uhindini, Dodoma kuna Uhindini, kuna Uhindini. Karibu kila mji hapa Tanzania una Jamatini, si ndio? Karibu kwa hiyo mtaona kwamba jamii ya Wahindi ni sehemu ya jamii ya nchi yetu. Na jamii ya Wahindi imekuja nchini kwetu miaka na miaka. Wameshiriki kwenye siasa ya nchi hii, hata kwenye baraza la mawaziri la kwanza mwaka 61. Baraza la mawaziri la kwanza baada ya muungano mwaka 64 kulikuwa na Wahindi mle ndani, uongo? Kwa wameshiriki kwenye jamii ya Wahindi hapa Tanzania, imeshiriki kwenye siasa, uchumi na ujenzi wa nchi yetu. Baadhi ya maneno, baadhi ya vyakula tunavyopika vina influence ya Wahindi. Kwa hiyo Indian diaspora ni sehemu kubwa ya maisha ya nchi yetu. Kwa hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ni kwamba tunao uhusiano wa kihistoria sisi na India. Hatukuanza leo. Wakati wa kupigania uhuru, India walipata uhuru mapema zaidi mwaka 47. Kwa hiyo walishiriki kwenye harakati za kutafuta uhuru kwa baadhi ya nchi za Afrika, ikiwemo ya kwetu. India wametoa mchango kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tumeshirikiana nao vile vile.
India amekuwa mwanachama mwanzilishi wa kundi la nchi zisizofungamana na upande wowote, Non-Aligned Movement, tumekuwa nao huko. India ni mwanachama wa kundi maarufu kule Umoja wa Mataifa inaitwa G77, tuko nao. India ni mwanachama wa South South Cooperation, ambao Mwalimu alikuwa mwenyekiti. Na wakati Mwalimu alikuwa mwenyekiti, waziri mkuu aliyepita wa India anaitwa Manmohan Singh, naye alikuwa anafanya pale. Kwa hiyo kiideolojia na kimtazamo na kimsimamo, Tanzania na India zimekuwa karibu kihistoria. Sisi tulivyopata uhuru, ilichukua muda kwa baadhi ya nchi kufungua balozi hapa. Nchi ya India ilifungua balozi wake hapa mwaka 61, yani baada tu sisi ya kupata uhuru. Kwa ni moja ya nchi za kwanza kufungua balozi hapa. Na sisi kwa sababu ya hali ya kiuchumi tulichagua sehemu chache sana kwa balozi za mwanzo mwanzo. Moja ya sehemu tuliochagua ni India. Tumefungua balozi sisi mwaka 62. Katika balozi 5 za kwanza duniani tumefungua India. Kwa hiyo tuna uhusiano wa muda mrefu wa kidiplomasia ambao tuna wajibu, na hiyo ni sababu nyingine ya kwa nini India. Sababu ya mwisho ni kwamba India ni nchi, kama nilivyogusia awali, kubwa ya kiuchumi duniani, ina teknolojia ya kisasa, inafanya biashara kubwa, ina mitaji mikubwa, ina wafanyabiashara wakubwa, bilionea namba 1 na namba 2, maana inabadilika. Moja anatoka India, sio? Adani. Miezi iliyopita alikuwa one of the richest guys. Kwa hiyo kuna watu Wahindi ambao wanatafuta mahala pa kupeleka mitaji. Yani. Lakini kubwa kihistoria, sisi tumekuwa na mashirikiano na baadhi ya nchi kupitia kitu kinaitwa ODA, Official Development Assistance. Na kuna wale washirika wa asili wa eneo hilo, tunazijua nchi za Ulaya. Lakini India ni mchezaji mpya kwenye ODA. Hiyo aliyozungumza Waziri Aweso hapa ya msaada wa maji, this is official development assistance. Kwa hiyo kwa nchi kama ya kwetu ambayo ina changamoto na inahitaji kuendelea ku mobilize development financing, kutafuta pesa za maendeleo, India ni mshirika mpya kwenye ODA. Ndio maana tuna dola bilioni 1 kwenye maji, tuna ushirikiano kwenye afya, ushirikiano kwenye elimu. Kwa hiyo teknolojia kama nilivyogusia, mwaka jana peke yake mtaji kutoka India uliowekezwa kwenye nchi za nje ni dola bilioni 51. Sasa sisi kama nchi yetu tunatafuta mtaji na kumbe tuna jamaa ambao tuna ushirikiano wa muda mrefu, kwa nini tusiende kuweka ushawishi kwamba asilimia kadhaa ya hiyo mtaji wa kutoka India kwenda nje, kwa nini usije Tanzania? Kwa sababu tunahitaji mitaji na uwekezaji. Biashara imezungumzwa hapa. Tunafanya biashara kubwa na India, lakini viongozi wetu, Mheshimiwa Rais amebaini pamoja na viongozi wa India kwamba kuna fursa kubwa ya kupanua hii biashara. Na moja ya mafanikio ya ziara ya Mheshimiwa Rais na mazungumzo yake na viongozi wa India ni kuweka mazingira ya kupanua hii biashara ili iwe kubwa zaidi. Hizi data zilizotajwa ni ndogo sana. Na kumbe basi kuna fursa. Na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu wa India, wameweka mazingira, wametoa maelekezo ya nini cha kufanya ili kupanua biashara hii. Na baadhi ya mambo amezungumza Waziri wa Kilimo hapa. Na baadhi ya mambo pia kwenye uwekezaji wamezungumza mawaziri wengine. Kwa hiyo hizo ndo sababu za kwa nini India, sababu tano hizo. Sababu ya kindugu na kiutamaduni kwa muda mrefu, ushirikiano wa kidiplomasia wa muda mrefu, ushawishi wa India kwenye majukwaa makubwa ya kitaifa, ya kimataifa, Uchumi wa India kwa maana mtaji, teknolojia na biashara vile vile, lakini pia na ujirani wetu kupitia bahari ya Hindi ambao unalazimisha tushirikiane. Hizo ndo sababu. Sasa nchi zinashindana kutafuta mitaji kama nilivyoeleza. Moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza wakati tunaandaa ziara hii ni kuwepo kwa kongamano la uwekezaji na biashara kati ya nchi yetu na India, kati ya wafanyabiashara wa India na wafanyabiashara wa Tanzania. Ili sasa, maanake serikali kwa serikali tunaweza tukaongea, lakini sisi hatufanyi biashara. Ni wafanyabiashara ndio wanaofanya hizi takwimu za biashara na uwekezaji ziwe kubwa. Kwa lazima muwawekee mazingira ya kuwasaidia na kuwaondolea vikwazo kwa ajili hiyo. Kwa hilo ndio lilikuwa dhumuni kubwa la lile kongamano. Nataka niwaambie limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Kongamano lile limezaa mikataba kati ya taasisi za kusimamia biashara za Tanzania na taasisi za kusimamia biashara na uwekezaji za India. Ndio maana mmeona kuna mahusiano, mkataba kati ya Invest India na TIC. Kuna mkataba kati ya FICCI ambayo ni Chamber of Commerce ya India na TPSF hapa. Yote hayo ni kwa ajili ya kushamirisha biashara kati ya nchi zetu mbili. Lakini kuna makubaliano yamefanywa kati ya biashara na biashara, kampuni hii na kampuni hii. Lakini kuna makubaliano yamefanywa kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo ziara Mheshimiwa Rais imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kuna baadhi ya maeneo mahususi ikiwemo ICT.
Very much, ladies and gentlemen.
But Mheshimiwa Nape yupo hapa, lakini ni muhimu kutaja. Nchi ya India ni katika nchi zilizoendelea na kufanikiwa sana katika matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ni gwiji. Na jambo hili hatukuliacha kwenye ziara hii. Kumekuwa na makubaliano kati ya mamlaka za serikali ya India pamoja na wizara ya mahusiano ya habari na mawasiliano ya teknolojia ya habari kuhusu ushirikiano vile vile. Lakini kikubwa kabisa, mnafahamu kuna kitu kinaitwa public digital infrastructure, miundombinu ya kidijitali ya kuwezesha uchumi na huduma. India imefanya vizuri sana. Waziri Bashe atakuwa shahidi. Wenzetu leo serikali ikiamua kila mkulima wa India apate ruzuku ya mbolea, hakuna foleni, wanabonyeza tu mahala, kila mkulima ndani ya India anaingiziwa rupii 2000 ndani ya dakika 3, kwa sababu kutoa huduma kwa wananchi India wamefanikiwa. Na hiyo imewezekana kwa sababu kuna kitu kinaitwa Universal Unified Payment Interface, UPI. Unified Payment Interface ni proprietary ya India. Katika safari hii Waziri Mkuu wa India amekubali itumike Tanzania ili kurahisisha huduma mbalimbali zinaweza kutolewa kwa kutumia hilo eneo. Sasa jingine ambalo ni muhimu sana kwa India na ni muhimu tulitaje hapa. India wamefanikiwa sana kwenye elimu ya sayansi, ya uhandisi na ufundi. Na moja ya vitu ambavyo India wanavionea fahari sana ni taasisi yao inaitwa India Institute of Technology, IIT. Ni chuo au mtandao wa vyuo ambao umeisaidia India ifike hapo ilipofika leo kwenye sayansi na ufundi na uhandisi. Na magwiji wote wa uhandisi India wamesoma kwenye vyuo hivi vya IIT. Ni kitu cha fahari kwa India, IIT. Sasa kwa mara ya kwanza Nje ya India, chuo hicho kimefunguliwa Tanzania, na wameleta walimu na mitaala inayoendana na mitaala yetu kwa ajili ya kutoa elimu hiyo kwa Tanzania. Kiko Zanzibar, na mwezi wa 10 kinaanza kuingiza wanafunzi 70. Na kwa sio jambo dogo, na ukienda India ndio kitu kinachotajwa kwenye ziara hii, wanasema IIT imeanza Tanzania, IIT imeanza Tanzania. Kwa hiyo na nyinyi ni manufaa makubwa sana, kwa sababu kama tutaweza kureplicate kilichotokea India kupitia IIT, tukiweza kukifanya hapa Tanzania, basi maendeleo katika ufundi na ujuzi na elimu ya uhandisi yatakuwa makubwa sana, na tutapata manufaa kama waliopata India. Kwa hilo jingine ambalo ni muhimu nilitaje. Sasa kuhusu Industrial Park, zimepatikana ekari 1000 katika mkoa wa Pwani, ambapo makubaliano yamesainiwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda kutoka India ambavyo havitapungua viwanda 200 na vitakuwa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, madawa. Mheshimiwa Rais aliweza kumshawishi Waziri Mkuu wa India kwamba Tanzania iwe, na hili neno nataka nilitumie kwa sababu lilitumika kwenye mkutano, pharmaceutical hub ya East, Central and Southern Africa. Yaani ndo kituo kikubwa cha uzalishaji madawa yanayotumika katika ukanda wetu huu. Na kwenye hapo kwenye industrial park ndio viwanda hivyo vitakapo kuwepo vya kuzalisha madawa. Kwa hii itatosheleza vipaumbele vya Mheshimiwa Ummy vya kwamba dawa zizalishwe hapa nchini, lakini itasaidia nchi yetu ambayo tayari imeshaanza kuingia kwenye soko la madawa kwenye nchi za SADC kupanua soko, ajira zitaongezeka, dawa zitatosha hapa nchini, zitakuwa bei nafuu, na sisi tutapata fedha za kigeni kwa kuuza madawa nje ya nchi. Kwa hiyo sema ya pili ni kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kwamba viwanda hivi vitakuwepo eneo lile. Lakini tatu na muhimu ni viwanda vya agricultural mechanization, kwa sababu Mheshimiwa Bashe hapo anasema kilimo ni sayansi, sayansi ya mazao, sayansi ya udongo, lakini pia ni sayansi ya teknolojia ya kulima kwenyewe. Kwa hiyo basi hapo kwenye kongani, na ni moja ya mafanikio tuliyoyapata nchini India. Mheshimiwa Rais alikaa kwenye kikao na makampuni makubwa kama alivyogusia mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais, makampuni mawili ambao ndani ya miezi 12 yamekubali kuja hapa na kuzalisha matrekta yasiyopungua 10,000. Sio matrekta madogo, 10,000 katika miaka 5. Na huo ni mwanzo tu. Kwa hiyo mtaona hii ziara ina matokeo ya moja kwa moja. Yaani sio maneno, sio nini, moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio industrial park itakayokuwepo. Sasa mwisho ni swala la maana hapa ni mwisho kabisa. Kuna mwisho, nishasema mwisho, huu ni mwisho kabisa. Kuna amegusia Zuhura hapa kuhusu degree ya heshima aliyopewa Mheshimiwa Rais na chuo kile cha Nehru. Labda niseme tu kwamba ukienda kuangalia ranking ya vyuo utaona chuo hiki kina hadhi na heshima kubwa sio tu India, duniani. Na kiongozi wenu anapoheshimiwa kwa kiwango cha namna hii, ni kwamba pia sio tu kwamba jitihada zake zimeheshimiwa na kutambuliwa na kuthaminiwa, bali hata mwelekeo wa nchi yetu kimaendeleo pia umetambuliwa, umethaminika na kuheshimika. Haya ni mambo yanayopaswa kuwaunganisha Watanzania.
Sio kuwatenganisha. Inawezekana hii ni sehemu pekee ambayo kiongozi wa nchi yenu akiheshimiwa nje ya nchi, kuna watu wananung'unika na kulalamika na kuzua maswali. Sisi tunaamini kabisa, na Mheshimiwa Rais alizungumza kwenye hotuba yake kwamba heshima ile aliyopewa anaidedicate kwa mtoto wa kike katika nchi yetu, kwa maana iwe hamasa kwa mtoto wa kike wa nchi hii kwamba popote alipo katika mazingira yoyote aliyozaliwa anaweza kufika kilele cha mafanikio kama aliyofikia Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.